Iko hivi.
Aibu ndogo ndogo atakuweka nazo mbali.
Ni kitu kimoja nikwambie Diva. Kwa karne ya sasa hivi ni ajabu sana watu kugombea wapenzi au mwanamke kumgombea mwanaume au mwanamke kumgombea mwanaume kwa karne ya sasa hivi.
Wapenzi wenyewe waliojazana.
Sasa hivi wapenzi ni wengi, watu wamejazana, haina haja ya kugombania mpenzi.
Inaitwa kata mti panda mti.
Unaachana na mtu, yani unaachana na mtu asubuhi, jioni unapata mwingine.
Asubuhi jioni you have a new baby.
Sasa mimi ninachomaanisha ni nini? Wale
But I think people needs to start learning to just, you know, people needs to start learning to accept vitu, lakini pia giving it a time. Kutoa time slot ya kufikiria what you really want, who you really want to be with. Sio asubuhi huyu mchana huyu. I don't know, man. I don't know, man. I'm not that type. Lakini pia I'm saying sio sahihi kwa mwanamke kugombania mwanaume. Is that man worth it? Like, what is so special about this guy to the point ya wewe kujichoresha, umeshika mawigi mikononi, umeshika sijui vitu gani mikononi, tunagombania, unapigana na mwenzio over a man. Man, come on, man. Unless una uhaba wa mabwana.
nilikuwa nakwambia hivi, kwa karne ya sasa hivi, kwa karne ambayo tunayo sasa hivi ni kwamba unaweza kuta wewe unamuona huyu ni mpenzi wako.
Kumbe naye na mpenzi wake.
Ukikaa hivi, yani ukikaa hivi unamuona huyu ni mpenzi wangu, lakini kumbe naye ana mpenzi wake.
Na yule mpenzi wake ana mpenzi wake.
Kwa hiyo na wewe yule mpenzi wake naye ana mpenzi wake.
The chain is real.
Sasa kitu ambacho kipo wazi ni kwamba unapokuwa kwenye mahusiano usijimilikishe mtu.
Kwa nini usijimilikishe if you really love that one?
Diva, Diva, maanangu ni moja. Mimi nishashuhudia mwanamke yani anaamini yuko peke yake. Siku ya Valentine mwaka huu akaona apitie kwa mpenzi wake. Anaenda pale anakuta nguo ya ndani mbichi hata haijakauka imeanikwa ndani ya kabati.
Watu wanaanika nguo za ndani kwenye makabati, hawana kamba.
Sasa jamaa alipojua yule anakuja, si alificha. Anafagia chini kule akakuta vitu vingi sana.
Player, player. Kakuta Kiss condom.
Si bora hata akute hizo.
Au Fiesta condom.
Yaani alikuta pia kuna nguo zingine za kike ambazo pia sio yani kuna nguo alikuja mnene, alikuja mnene, alikuja mnene.
Brand ya kuaminika kabisa. Sema wanaume jamani, wanaume. Mimi I still believe kwamba kuna mwanaume mwanamke mmoja. I still believe that there's this man, this guy out there ambaye anapenda mwanamke mmoja tu. Yuko very satisfied with this woman. I believe the real love still exists. I don't believe in mwanaume. Yani mi kuna mtu ananiambia, oh, yani mwanaume anaweza kuwa na wanawake wanne sio wangapi. Oi, kuna mtu anaweza kuwa na mwanamke mmoja na akampenda huyo huyo. Akawa naye huyo akampa everything. Na akawa anatumia naye condom ile ya Kiss Condoms. Let me tell you guys kuhusiana na hii. Tuna viwango vya Fiesta Condoms, viwango vya kimataifa ambavyo vimezingatiwa kwenye Fiesta Condoms iliyojiachia kwa usalama na raha zaidi. Inauzwa 2000 tu, unajipatia pakti yenye kondom tatu ndani. Jichagulie Fiesta Ultra Thin kwa raha zaidi na hisia halisi, Fiesta Strawberry kwa utamu zaidi na Fiesta Max Dotted kwa show ya kibabe. Fiesta Condoms zinapatikana katika maduka ya dawa, pharmacy na maduka mengine kote nchini. Bila kuburudika na Fiesta Condoms and feel the fun. Embu story iendelee. So the minute ambapo kakuta hizo nguo za ndani, hey, what happened?
Yaani yeye hatua aliyochukua anasema mimi nilichokifanya nilizipiga picha afu nikatulia. Lakini baadaye jamaa alimwambia nimeitwa nyumbani sitaweza kurudi leo. Akamwambia mimi nimekuja hapa tusherehekee Valentine. Wewe unaniambia umeitwa nyumbani. Maana yake nini? Akaambia nimeitwa sitaweza kufanya nini?
Good, yeah.
Kuja. Jamaa alivyochikichia mitini, mwanamke anasema niliishia nikalia sana siku hiyo kwa sababu kiukweli mazingira ya kuaminishwa kama niko mwenyewe yalikuwa ni makubwa sana.
Lavidavi.